Lakini baba, mimi mbona nguo ninazo za kutosha tu ambazo mama alininunulia. Kwa nini unataka uniongezee zingine? Derrick mwanangu, wewe hutaki nikununulie nguo jamani? Mimi kama baba yako na mimi nataka nikununulie nguo ambazo nazotaka mimi zikupendeze. Nina haki ya kukuongezea nguo bwana, usiwe na nguo hizo hizo tu, sawa? Nakupeleka kwenye duka nzuri sana ambazo ukijionea tu macho yako yatafurahia na utachagua tu mwenyewe. Kwa hiyo wewe usijali, wewe twende. Mimi pesa niko nayo, usijali kabisa. Sawa, nataka uwe na nguo nyingi za kubadilisha. Sawa baba, hakuna shida kama ni maamuzi yako, mimi siwezi kukuzuia baba, nitashukuru pia. Basi sawa, hakuna shida. Na tukiwa huko dukani, kama umeona kitu kingine umekipenda, we niambie tu, mimi nitakununulia, usiogope. Yaani nataka usiniogope kabisa. Mimi na wewe nataka tuwe marafiki kabisa, sawa? Sawa baba, hakuna shida, nitakueleza kama nikiona kitu ambacho kimenivutia. Alafu mwanangu, nimekumbuka kitu kingine, nusu nisahau. Ukitoka kufanya shopping na kupeleka benki, sawa? Nikapate kufungulia akaunti. Akaunti yako ambayo utakuwa unakuwekea pesa zako, sawa? Na mama yako pia naye atakuwa anakuwekea huko huko. Sawa mwanangu? Hakuna shida baba, nitashukuru sana kwa kweli. Haya, sasa tushuke, twende tuongozane, tumeshafika. Baba, mbona tumefika benki? Hakuna mtu wa kutuhudumia. Sioni hata mtu mmoja anayehudumia na wala sioni wateja wengine. Mimi pia nashangaa mwanangu, nashangaa sioni mhudumu yoyote. Ila nafikiri huu ni muda wa lunch, watakuwa wameenda kujihudumia lunch. Kwa hiyo tusubiri kidogo mpaka saa 8 watakaporudi. Sawa baba, acha basi nikae hapa kwenye benchi. Sijui kwa nini baba Derrick kanipigia simu nionane naye. Na hajanieleza chochote sababu ya mimi kwenda kuonana naye. Huyu mzee asije akaniletea matatizo. Unajua mimi sitaki kabisa. Ila acha tu nikamuone nijue ni kitu gani ambacho anataka kuniambia ambacho hawezi kusema kwenye simu. Mimi naogopa kabisa hisia ya matatizo. Nikija kukutwa na mama Jeni, sijui itakuwa vipi. Yaani mimi sitaki kabisa. Yaani ni bado mapema, mwanangu bado mdogo sana. Angalau akishafikisha hata umri wa miaka 18 na kuendelea, naweza kujiachia achia. Lakini kwa sasa hivi nahitaji kuwa makini sana. Acha nikamuone tu kwanza leo. Inabidi niwe makini kwa kweli. Huyu dada mbona kama namfananisha? Si yule aliyekuwa anakaa kwa kina Jennifer kipindi kile anafanya kazi kwao. Kama ni yeye ila amebadilika, amekuwa mrembo siku hizi. Du, kweli maisha yanabadilika. Kama ni yeye lakini. Mbona huyu binti anataka kufanana na yule rafiki yake na Jennifer, eh? Si ni yeye. Wameshakuwa wakubwa siku hizi, wamebadilika, wamekuwa binti warembo. Sidhani kama ni yeye lakini. Ila karibia wanafanana fanana. Hivi nyie, sasa hivi ni saa ngapi? Mpaka muda huu mmekaa mnakula tu huku back office. Wateja wamekaa huko reception wanawasubiri. Nyie mnakula tu. Ni vitu gani ambavyo mnakula viishi? Muda umefika wa kurudi kazini. Naomba kama hufanyi kazi huku back office, urudi kwenye sehemu yako ya kazi sasa hivi. La sivyo, mtakatazwa kukaa humu. Sawa, sirudii mara mbili. Hivi je, nimeshamaliza assignment ya mwalimu? Mimi hata bado yani. Nataka baadaye niende library nikaangalia angalia vitabu vingine, labda nitapata material ya kuongezea. Vipi wewe mwenzangu? Mimi nimeandika andika kama peji 3 hivi, ila bado sijamaliza pia. Yaani ni ngumu kweli kweli. Sijui tutapata ngapi. Sijui itakuwaje, inabidi tukazane. Si unajua kesho ndio mwisho deadline ya kukusanya. Yaani mimi mwenyewe nawaza hapa hatari, sijui tutamaliza on time. Yaani hata sielewi. Alafu sikia, jana mwenzio nilivyokuwa nimetoka mjini, nilimwona kama mdada anafanana na yule dada aliyekuwa anakaa kwenu. Alikuwa anaitwa nani tena? Yupi huyo? Maana sisi tumeshakaa na wadada wengi sana. Labda unikumbushe jina na au alikuwa anafanana fananaje? Si yule ambaye mlikuwa mnasema anawasumbua sijui nini, ana vituko, mara sijui kaiba, mara sijui nini.
Ndio yule aliondoka ndo sasa hivi akaja huyo mwingine. Aliondoka ndo akaja huyo. Si unamkumbuka? Wewe utakuwa unamjua jina, mimi nishasahau jina bana. Unamwongelea Kidawa? Umemwona wapi Kidawa? Haiwezekani bwana, hawezi kuwa Kidawa, utakuwa umemfananisha. Kwa nini isiwezekane? Yaani ukimuona kapendeza huyo, nakwambia mrembo siku hizi. Yaani hautamjua kabisa. Wewe nimemwangalia kwa makini mpaka nikajua kujua ni yeye. Ilinichukua shida sana. Eti mrembo? Hamna bwana, hawezi kuwa yeye. Huyo kwanza hawezi kuwa mjini sasa hivi. Nasikia alirudigi kijijini kwao, hajawahi kurudi tena da. Yaani mimi nahisi atakuwa kabisa ni yeye bwana. Kwani unafikiri akienda kijijini hawezi kurudi? Ni yeye.